Kura zetu ndizo tunazoziona hizo hapo. Kuna AFP, kuna ACT Wazalendo, kuna CCM, kuna na CUF. Kwa hiyo tuna verify, hakuna tatizo lolote. Haya, kuna kilimo kifundi namba 2. Kuna kilimo kifundi namba 3. Haya, kuna Kipange. Haya, kuna Konde, skuli ya msingi Konde A kituo namba 1. Haya, kuna skuli ya msingi Konde A kituo namba 2. Haya, kuna skuli ya msingi Konde A kituo namba 3. Skuli ya msingi Konde kituo namba 4. Skuli ya Makangale A kituo namba 1. Haya, kuna skuli ya Makangale A kituo namba 2. Haya, kuna skuli ya Msuka A kituo namba 1. Haya, skuli ya Msuka A kituo namba 2. Haya, kuna shehia ya Msuka Mashariki kituo namba 1. Msuka Mashariki kituo namba 2. Tondoni kituo namba 1 na Tondoni kituo namba 2.
Waheshimiwa makamishna wa Jeshi la Polisi, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa kamati za ulinzi na usalama, ndugu wagombea, ndugu mawakala wa majumuisho, ndugu waandishi wa habari, asalamu alaykum. Napenda nitangaze matokeo kama ifuatayo. Idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika jimbo la Konde walikuwa ni 6,636. Idadi ya waliopiga kura ilikuwa ni 3,408. Kura halali zilikuwa ni 3,338. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 70. Tulikuwa tuna vyama vinne vilivyoshiriki katika uchaguzi huu: AFP, ACT Wazalendo, CCM na CUF. Matokeo ni kama ifuatavyo. AFP amepata kura 55, CUF amepata kura 98, CCM amepata kura 794, ACT Wazalendo amepata kura 2391. Kwa matokeo hayo, kwa mujibu wa kifungu cha 81A cha 81 mabano A mabano B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, na mtangaza rasmi ndugu Mohamed Said Issa kuwa ndiye mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo la Konde kutokea chama cha Alliance for Changing and Transparency.
Leo tarehe 9 mwezi wa 10 2021 saa 2 na dakika 14. Asanteni.
Nimepokea kwa furaha sana ushindi huu. Kwa kweli ni uchaguzi ambao ulikuwa ni mzuri, uchaguzi ambao ni wa mfano. Na ipongeza sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuendesha uchaguzi mzuri, na kama tume inataka kuendesha chaguzi nyingine za kama hizi kuleta demokrasia katika nchi yetu, basi ichukue sampo ya uchaguzi wa Konde uliofanyika leo tarehe 9 mwezi wa 10 2021.
Jamani, fomu za majumuisho.
Kwa hiyo nawapongeza sana tume kwa kuendesha uchaguzi mzuri, jeshi la polisi, wananchi walikuwa na utulivu mkubwa sana ambao kwa kweli uchaguzi ulikuwa mzuri sana. Asante sana.
Mgombea wa CCM amepata kura zipatazo 700. Unadhani idadi yao inaendelea kuongezeka hapa kisiwani Pemba CCM?
Ukweli ni kwamba kura za mgombea wa CCM ni kama mlivyoziona, na kwenye jimbo letu mpaka sasa hivi imeshuka. Ni dhahiri kwamba CCM haitakiwi katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kwa hiyo endapo tume itaendesha uchaguzi kama huu, basi CCM wategemee kuondoka madarakani wakati wowote.
Nini wito wako kwa wananchi wa jimbo la Konde na wapiga kura kwa ujumla?
Wananchi wa jimbo la Konde kwanza nawapongeza sana na nawashukuru sana kwa kuweza kuniamini na kunichagua kwa kura nyingi, na nawaahidi kwamba nitakuwa nao bega kwa bega, tutashirikiana katika kuendesha majukumu ya jimbo letu pamoja na nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Na unazungumzia kitu gani kuwabadilisha wananchi katika siku 73 waje na matokeo ya mwanzo ya uchaguzi na sasa hivi kitu gani unadhani kinawabadilisha mpaka watu wameweza kuchagua?
Kilichowabadilisha wananchi wa jimbo la Konde kuweza kujitokeza kwa wingi na kupiga kura na kunichagua mimi ni suala la amani iliyojitokeza ndani ya upigaji kura. Lakini pia walihisi baada ya uchaguzi uliofanyika na ukavurugwa na ukaweza kurudiwa, walihisi kwamba sasa haki inaweza kutendeka, na kweli imetendeka. Sasa hii ionekane kwamba haki ndio msingi wa imani ya watu, kuwajenga katika imani na kuleta demokrasia ya kweli katika nchi yetu.
Kumekuwa na maoni kwamba chama chako au vyama vya upinzani vinaposhinda chaguzi vinasifia uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, lakini pale wanaposhindwa wanasema uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Hii inasababishwa na kitu gani?
Hili swala ni kwamba siku zote tunakuwa tunasema hivyo kwa sababu yale maeneo ambayo tunaposema kwamba uchaguzi haukuwa wa haki, mfano mzuri ni Pemba ama Zanzibar. Kiukweli CCM au chama tawala hakikubaliki na watu hawakihitaji, lakini wanapoendesha uchaguzi unakuwa wanatumia mabavu, kuwatumia vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuharibu uchaguzi wenyewe. Sasa wanapofanya uchaguzi mzuri kama huu, ni kweli tunasifia, kwa sababu kama unavyoangalia leo asubuhi, tokea asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu aliyefukuzwa, hakuna mtu aliyepigwa kibao, hakuna mtu aliyedhurika kwa namna yoyote ile. Hii inaonyesha wazi kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki.
ACT Wazalendo, tusikilizane kidogo. Mimi babu yenu nashukuru sana kwamba juzi tulikupeni kazi vijana na kina mama na wazee wa Konde kwamba mara hii tunakwenda kupiga kura kumchagua mbunge wetu, na kwamba hatuko tayari tena Kurudia tena Konde kuja kupiga kura mara nyingine kwa kurudia uchaguzi wa kijinga. Bahati nzuri mumefanya kazi hiyo. Sasa naomba kwa kushukuruni sana, mumenipa moyo. Kila nilipopita kwenye vituo nimewakuta wananchi wamejaa, wamepiga kura na wamekaa kungoja kulinda kura zenu. Asanteni sana. Acha niseme. La pili, nawashukuru kina mama, shukrani za pekee. Kina mama hawa waliposimama hapo Konde kudai fomu, hata polisi walijua kwamba kumbe leo ni kweli. Napenda pia kwa niaba ya chama kutoa shukrani zangu sana kwa jeshi la polisi. Tuliwaomba wafanye kazi zao na kwa kweli wamefanya kazi zao. Hakuna hata mwananchi mmoja alosumbuliwa, isipokuwa kule Msuka kuna mjamaa mmoja mvuta bangi kati ya bangi zake akataka kufanya zogo, polisi wakamuona, mpaka sasa hivi yuko ndani. Vinginevyo watu wamepiga kura kwa salama na amani, hakuna alosumbuliwa na polisi wala majajawidi wala vikosi vya SZ. Ilikuwa raha. Kumbe wakitaka kufanya uchaguzi huru na wa haki inawezekana, na tunategemea hivyo ndio itavyokuwa. Nawashukuru sana babu yenu, narudi Zanzibar, nimefurahi kwamba tumepata mbunge tuliyemtaka watu wa Konde. Mumesimama imara, mumenigusa sana, na nina hakika sasa nikija Pemba nikisema iwe itakuwa. Vijana nilikukabidhini jimbo, mumenipa jimbo. Mimi na nyinyi nasema tunaposema iwe itakuwa, iwe mbivu iwe mbichi, lazima tusimame tudai haki. Mumeweza Konde na hakika mtaweza Pemba nzima na mwishowe tutaweza Zanzibar. Nawashukuru viongozi wa Umoja wa Vijana walioshikamana nasi kusimama pamoja. Nawashukuru viongozi wa Ngome, kina mama Bi Hadija na wenzake. Kila mmoja mara hii ameonyesha kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Bila kuchukua muda zaidi, naomba nitoe shukrani zangu sana kwa kila yule ambaye ameshiriki. Wengine mmeshiriki kutoa vipando vya magari, wengine mmeshiriki kutupikia mihogo. Alhamdulillah, hatujalala na njaa. Mungu awabariki, mshirikiane na mbunge wenu sasa alete maendeleo. Katika hali hiyo tusipoteze muda, mmechoka. Naomba sasa nimrejeshe kwenu mbunge, nikukabidhi mwenyewe. Mheshimiwa mbunge, zungumza. Msifurahi mkapitiliza mipaka. Mbunge huyu mnaye miaka 5 inshallah, eh? Furahini taratibu. Karibu mbunge.
Asante mheshimiwa, kesho
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko wako wapi? Shusha tano, pandisha tano, safari, safari. Asante sana. Ole oye!
Kurehemu ambaye yeye ametufanya sisi kuwa hapa leo wazima na furaha ambayo haiwezi kumithilika. Lakini pia tumtakie ziada za heri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndio kigezo chetu. Zaidi ya yote, napenda kwanza kukishukuru chama changu kwa kusimamia mchakato huu, kutoa miongozo mpaka kufikia siku ya leo kuweza chama chetu kiweze kushinda kwa ushindi mkubwa mno. Lakini pia niwashukuru wananchi wote wa jimbo la Konde ambao wamejitokeza kwa wingi na kwa hamasa kubwa kwenda kupiga kura na kumchagua mimi, na leo tukapata mbunge ambaye kwa sasa tunafurahika naye. Tusemeni oye! Lakini wanachama wote na wapenzi wote waliopo Pemba ambao tumeshirikiana katika zoezi letu hili la uchaguzi na mpaka kufikia leo tumepata ushindi mkubwa. Lakini pia wako watu wametoka Unguja, Tanzania bara, wamekuja, tumeshirikiana nao pia, nao nawashukuru sana kwa mchango wao. Mimi niseme kitu kimoja, wananchi wa jimbo la Konde, kwa kweli moyo mliouonyesha mkaweza kujitokeza kwa wingi na kuwagaragara CCM mpaka hawakujua pa kutokea. Kwa kweli huu ni moyo ambao unapaswa kulelewa, na mimi nawaahidi mtaulea, mtashikamana na nyinyi, tutakuwa kitu kimoja, na mpaka tunahakikisha jimbo letu haliwezi kuingiwa na kidudu mtu chochote kile. Wananchi wa jimbo la Konde, leo mmenikopesha imani zenu, mmenikopesha imani zenu. Kwa hiyo mimi kama mbunge mteule, hii naona ni dhima kubwa mmenitwisha. Insha Allah, insha Allah, na mimi nawaahidi kuwalipa huduma bora ambazo nyote mtafurahia. Zaidi ya yote, naomba wananchi wote tuendelee kuwa na furaha, tusikutanane mitaani, tuende kwa amani, kila mtu awe na amani, ili tuendelee na furaha yetu ya siku hadi siku.
Mpaka pale tutakapotoa tangazo jingine. DJ, lete mziki. DJ,